Nashukuru sana serikali kwa kuanzisha tuzo hii ya Taifa ya Mwalimu Nyerere chini ya Wizara ya Elimu. Hakika ni jambo kubwa sana. Uanzishaji wa tuzo hii umekuja wakati mwafaka, wakati ambao Kiswahili kinapasua mawimbi katika anga la dunia. Umekuja kwa lengo la kuibua vipaji vya Watanzania wanaotaka kuandika katika lugha ya Kiswahili. Mwanzoni zilianza katika kategoria mbili, ya ushairi pamoja na riwaya, lakini sasa zimeongezwa kategoria. Unaweza kuandika katika hadithi za watoto, lakini pia unaweza kuandika katika tamthilia, na hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa nini mimi nilihamasika kuandika? Nimewahi kusoma kitabu cha Maisha Yangu na Baada ya Miaka 50 cha Ustadhi Shaban Robert. Katika kitabu hiki alisema, mauti huua mwili wa mwandishi ukawa vumbi tupu kaburini, lakini mchoro aliouandika katika uhai wake utabakia kulidumisha jina lake wakati wote, halinda ya halinda duniani. Je, ni nani ambaye hatamani kubakisha jina jema baada ya kifo chake? Na hiyo ndiyo haja na hamasa yangu, kubakisha jina jema, kuwaandikia watu wakasoma yaliyo mema kupitia kalamu yangu. Yapo mambo mengi sana ambayo yanapaswa kuzungumziwa katika jamii. Jamii ya sasa inahitaji waandishi wa kisasa. Hakuna tena mwanajamii anayetamani kuendelea kuyasoma kila siku hadithi za mashimo ya Mfalme Suleimani ama Alfulela Ulela. Kizazi cha sasa kinataka waandishi wa kisasa, waandishi ambao watazitondoa fikra tunduizi wakaziweka katika maandishi na watu wakapata kujifunza kutokana na fikra zao. Kizazi cha sasa hakika kinataka waandishi wa sasa. Wala hatuna lengo la kuyasahau yaliyopita. Amali za kale ni hazina kwetu, lakini mabadiliko ya sasa yanapaswa sasa kuelezewa na watu wa sasa ambao ni vijana wa sasa. Karibuni wote tujumuike pamoja siku ya tarehe 18 katika ugawaji wa vitabu hivi. Hakika tumeisubiri kwa hamu na siku hiyo imefika. Wakatabahu mtunzi, langu ni jina Amri, mteremezi mtenzi, mja nisiye gururi, sijagina mwanagenzi, sabihi mwenye shukuri. Asante.
Nimefurahi sana kwa sababu ni mara ya kwanza katika mashindano haya ya uandishi bunifu ya tuzo ya Mwalimu Nyerere katika kategoria ya uandishi wa vitabu vya watoto. Mashindano yaliyopita ya mwaka 2022 na 23 hakukuwa na hiyo kategori. Kwa hiyo tunashukuru waandalizi ambapo walifikiria kwamba ni muhimu pia kuwa na hii kategori ya uandishi wa hadithi za watoto, kwa sababu tunapozungumzia ile ari na watu kupenda kusoma, tunatakiwa tuanze na watoto. Watoto watakapokuwa wamejifunza, wanapenda kusoma kwa hiari yao, wanakuwa na ile tabia ya usomaji. Watakapokuwa watu wazima wataendelea kusoma. Kwa hiyo watakapoendelea kusoma, watasoma hata hizo riwaya, watasoma na mashairi na hata masomo mengine pia wataweza kusoma kwa urahisi, kwa sababu tunakuwa tumeshawajengea ile tabia ya usomaji. Kwa hiyo nimefurahi sana na ninawahimiza waandishi wa Kitanzania, waandishi bunifu wa Kitanzania, hasa wale ambao wanaandika hadithi za watoto na hasa pia upande wa wanawake waandishi, kwamba wajitokeze katika haya mashindano ambayo yanaendelea kila mwaka, na mwaka huu pia 2024 25 kutakuwa na shindano jingine. Nawahimiza wajitokeze, waandike, waonyeshe ubunifu wao katika fani mbalimbali ya ushairi, riwaya na hii fani ya uandishi wa vitabu vya watoto. Katika uandishi wa vitabu vya watoto, kwa sababu pia inashirikisha picha, kwa hiyo kuna ubunifu pia wa michoro. Kwa hiyo wachoraji pia ni muhimu sana kushirikishwa katika hili shindano. Kwa hiyo kama ni mwandishi pia unamshirikisha na mchoraji, na mchoraji pia anakuwa ni sehemu ya ubunifu wa ile hadithi yako. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya Elimu, na pia tunawashukuru Taasisi ya Elimu Tanzania TET kwa kuratibu shindano hili kwa umahiri mkubwa sana, na pia kwamba vitabu hivi vitasambazwa na kusomwa na watoto katika nchi yote ya Tanzania. Ni kitu muhimu sana kwamba sasa serikali imeona umuhimu wa kutengeneza tabia ya usomaji kwa watoto wetu, lakini pia imeona umuhimu wa kuhamasisha waandishi katika kutoa zile talanta zao na kuwafikishia watoto. Kwa hiyo tarehe 18 mwezi wa 11 kutakuwa na hilo zoezi la kugawanya hivyo vitabu, Na pia kusambaza hivyo vitabu nchi nzima ni kitu ambacho tulikuwa tukitarajia sana, na nimefurahi sana kwamba kuona sasa jinsi gani watoto watavipokea vitabu kule mashuleni, jinsi gani watavisoma na walimu jinsi gani watahamasisha usomaji na pia kujenga kizazi ambacho kinapenda kusoma.
Nichukue fursa hii tena kuhamasisha Watanzania kwanza kusoma vitabu. Ipo shida, na juzi nimeona kuna chombo fulani cha habari nadhani kilifanya research, kilikuwa wanahoji wanafunzi wa chuo kikuu. Hata wanafunzi wa vyuo vikuu inasemekana wasomi vitabu, wanapewa assignment, wana Google, wanakwenda kwenye wanaita akili mnemba, basi wanapata sawa, unapata material. Lakini vitabu kimsingi, vitabu vina maarifa. Ukiandika hadithi au tuseme riwaya, unapoandika riwaya unafanya research. Kama ni sehemu ya sheria utatafuta wanasheria, kama ni sehemu ya ugonjwa utauliza madaktari, ili unachokiandika kiwe sahihi. Kwa hiyo ni hadithi, mtu anasoma hadithi lakini atakuwa anapata maarifa. Kwa hiyo kwenye vitabu kuna maarifa. Kwa hiyo cha kwanza ninashauri watu wasome, tujenge culture ya usomaji wa vitabu. Hasa sisi wazazi tufundishe vijana, watoto wetu kupenda kusoma vitabu. Lakini cha pili, kuhamasisha watu kuandika riwaya, kuandika vitabu vya riwaya, vitabu vya historia za viongozi, vitabu mbalimbali, ili kwenye maktaba zetu tuwe na vitabu vilivyoandikwa na waandishi wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tunalisubiri hili tukio ambalo litokea tarehe 18 mwezi huu wa Novemba, la ugawaji wa hivi vitabu vilivyoshinda katika hizi tuzo. Haya sasa ndio hatua sasa ya mchakato wote ambao ulianza, ndio matunda yake sasa ndio yamefikiwa, kwamba vitabu hivi sasa vitagaiwa katika taasisi. Hata sisi tulioandika sasa ndio tutaviona, nadhani tutapata nakala ya vile kile tulichokifanya. Kwa hiyo ni tukio adhimu la ugawaji wa vitabu vilivyoshinda katika tuzo za Mwalimu Nyerere za uandishi bunifu. Kwa hiyo tunapongeza, narudia tena kuipongeza serikali na wote waliokuja na wazo hili la kuanzisha mashindano haya ili kupata vitabu ambavyo vinaongeza sehemu ya fasihi, ushairi na hadithi za watoto katika vitabu tulivyonavyo Tanzania, vitabu vilivyoandikwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo nahamasisha tena, narudia tena kuhamasisha vijana wazidi kuandika vitabu na washiriki katika shindano hili. Kwa mfano sasa hivi shindano linaendelea kwa ajili ya mwaka 24-25. Kwa hiyo watu wajitokeze kuleta vitabu vya riwaya, mashairi pamoja na vitabu vya hadithi za watoto. Asante sana.